Chini ya wiki moja tangu naibu wa rais William Ruto ambaye pia ni kiongozi wa UDA, kinara wa ANC Musalia Mudavadi na mwenzake wa Ford Kenya Moses Wetangula kutangaza ndoa yao ya kisiasa, vyama vyao tayari vimeanza kusalia mahame.
Nimehama na constituency yote.
Mbunge wa Matungu Oscar Nabulindo wa ANC
Mimi nimekuwa wa mrengo wa Tangatanga. Wakati nimepima na nikaangalia sera zao, nikaona kwamba hizi sera huenda ikawa hazitanipendeza mimi.
na mbunge wa kinamama wa Trans Nzoia Janet Nangabo ambaye ni wa UDA, wote wamegura vyama vyao ili kujiunga na chama kipya cha DAPK kinachohusishwa na waziri wa ulinzi Eugene Wamalwa na ambacho kinakuwa kwa kasi mno magharibi mwa taifa na ambacho pia chaunga mkono ODM chini ya Azimio la Umoja.
Lazima igrow ikuwe chama ya kitaifa. We started small but now we are a national party. Sisi chochote tunakayofanya ni kuhakikisha tunatafutia Raila Amolo kura.
Mbunge wa Khwisero Christopher Aseka naye pia amehama ANC ili kuungana na ODM, wote hao wakisema msukumo huo ulisababishwa na ushirikiano wa Mudavadi na Ruto.
Sisi tumekubali kuungana ili tubadilishe Kenya.
Japo UDA, ANC na Ford Kenya wanaendeleza kampeni zao pamoja kote nchini, haijabainika ikiwa vyama hivyo vitawasimamisha wawaniaji pamoja au vitazingatia umaarufu wa chama katika eneo husika, viongozi wa vyama hivyo wakijiamini kwamba watautwaa urais ifikapo Agosti 9.
Tumeshikana, tutatembea pamoja, tutarekebisha uchumi wa Kenya pamoja, tutaunganisha Wakenya wote, tutahakikisha sheria inadumishwa.
Mumerudishia jamii yetu heshima. Kenya mzima wamesikia earthquake.
Ndoa ya kisiasa ya watatu hao aidha imewakera wengi, akiwemo Rais Uhuru Kenyatta na kinara wa ODM Raila Odinga, ambao walifikiri Mudavadi na Wetangula wakiwa katika muungano wa OKA wangeunga mkono muungano wa Azimio la Umoja atakalotumia Odinga kuwania urais.
Sasa wale wengine wote wanabweka, wanapiga kelele pa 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 pa. Unahitaji wengine amesema nini kwangu, wacha na mimi nini? Nani amekufunga wewe? Kama nataka kwenda kwenda kabisa. Kuna mambo inakuja hapa hapo hapo mbele hapo. Wacha hao watu waende namna hiyo, wabweke bweke. Karibuni tu nyinyi mnaanza tukaona kama mambo yanafoka. Kenya hii itachemka.
Kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka, mwenzake wa KANU Gideon Moi, mfanyabiashara na mwanasiasa Jimmy Wanjigi pamoja na Cyrus Jirongo tayari wamefanya mkutano wa kwanza chini ya OKA katika kaunti ya Kitui tangu kusalitiwa na Mudavadi na Wetangula, walikosema kwamba muungano huo wa OKA katu hautingisiki.
Mimi na chama changu cha United Democratic Party UDP, tukiwa na Wiper, tukiwa na KANU, tukiwa na chama cha Martha Karua na Kenya, tukiwa na Bwana Muturi DP, tunataka tuketi pamoja na Wakenya wengine. Hatutaki kujaribu.
Nimepata nguvu ya kusonga mbele, na hiyo nguvu naomba nyinyi mnisaidie, twende pamoja. Mimi peke yangu siwezi.
Kaeni na Kalonzo Musyoka na ujue ile mpango ambayo iko mbele ni mpango ya round one.
Ikiwa UDA, ANC na Ford Kenya vitaungana chini ya muungano wa Kenya Kwanza, basi huenda wawaniaji wengi waliokuwa wanaunga mkono wakakosa nafasi za kuwania nyadhifa za kisiasa wanazolenga, kwani itakuwa vigumu kwao kuingia katika vyama vingine baada ya Rais Uhuru Kenyatta kutia saini na kuufanya sheria mswada wa kufanyia marekebisho vyama vya kisiasa humo nchini. Dickens Luvanda, Dira ya Hope TV.